Wanafunzi kujawa na kubatizwa na Roho Mtakatifu. Watu wakaokoka, watu 3000. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Multiplication. So one benefit of a fervent prayer, there will be multiplication in your church. Kuna watu wataongezeka kwa sababu wataongezeka kwa kanisa. Wakati kanisa limesimama kuomba. Tena sio kuomba utu, kuomba katika umoja. Kuna kuomba katika umoja na kuna kuomba katika mgawanyiko. Bwana asifiwe. Hata katika familia, when the couple is not together, hakuna maombi inafanya kazi. But when they stand and pray together, things work. Bwana asifiwe. Kwa familia kama kuna mgawanyiko, maombi haifanyi kazi. Lakini wakati watu wanashikana mkono wanaomba pamoja, there is powerful things that are happening. Kuna mtikisiko. Wakati mtikisiko, unaona pale Pentekoste palitikisika pale Yerusalemu, waliambiwa kutaniki. Kwa hivyo when there is shaking, kuna watu huko wanaendelea na kupotea. Kuna falme zinatetemeshwa huko. Zinatetemeshwa kwa sababu ya maombi ya wateule ili wapate kuokoka. Na watu wakaokoka, gari tatu, siku moja. Wakamkiri Kristo, wakaokoka, wakatembea na Yesu. Fervent prayer. Benefit number 1, there will be multiplication. There will be multiplication even in your life. Hautabakia jinsi ulivyo. Utakuwa na multiple, utaangalia vitu vyenye vimezalika, uone kwamba kweli hapa nimeongeza. Hapa hakuna minus. Kama ni minus ni kwa ajili ya Kristo, lakini si kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo that is one of the benefits as a church of fervent prayer of union. Kushikana mkono na kuomba. Nimeona maombi, nimeangalia nguvu za maombi nikiwa peke yangu, na nguvu za maombi nikishikana na wapendwa, na nguvu za maombi nikishikana na mume wangu. Ukiwa peke yako kuna mambo huwezi angusha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo there will be multiplication. There will be revival. Wakati hao wanafunzi wali Bwana asifiwe. Maana Yesu alipokuwa anaenda, aliwaambia amani na waje. Pokeeni Roho Mtakatifu. Lakini watu uliza watu wanapokea roho vipi na wanakuwa baptized vipi? Bwana asifiwe. Ukichukua chupa na kuweka maji pale chini, umejaa nini? Lakini there is no overflow. Bwana asifiwe. Ukichukua chupa weke maji, kwa mfano ile chupa iko pale iko nusu. Iko nusu sasa. Iko nusu. Imejazwa, lakini iko chini. Unaweza kuwa umejazwa lakini iko huku. But when it was Pentecost time, ilijazwa mpaka ikafurika, hadi wakapass into tongues. Bwana asifiwe. There was overflow. Walikuwa na Roho Mtakatifu. Yes, lakini when it comes to kueneza Injili, Bwana asifiwe. Ndio maana wakaambiwa na mtakuwa shahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria na hata mwisho ya nchi. They had to be baptized. Hawangeenda bila hii empowerment. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaendelea. Tunaendelea moja na moja na this point. Tumesema benefits kuna first multiplication, two revival, kuna empowerment. Bwana asifiwe. Then nataka tuende tena hiyo hiyo 5:14. 5:14. Umesoma 14 peke yake. Endelea. Nataka uendelee mpaka 33.
Amen. Matendo ya Mitume mlango wa 5 kuanzia mstari wa 15 hadi 33.
33.
Nitasoma. Hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya magamvi na magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa.
Bwana asifiwe. Sioni hapo mama. Baada ya hayo watu wakatandika magodoro wakiweka wale watu waliokuwa wamefungwa. Hii kusudi kile kivuli, maana watu ni wengi. Crowd ni kubwa. Wanatandika magodoro wa nini? Hii ni after now the empowerment. Wanatandika magodoro ili Petro akipita, ule mtu anapita. Kivuli chake kikipita juu ya mtu anapona. Bwana asifiwe. Fervent prayer. Na yeye asimame hivi hivi, utaona tu madhara yake. Bwana asifiwe. Kuna madhara yake. So kuna ukikubali mazuri lazima uambatane na yale mengine. Bwana asifiwe. Tuendelee mama. Watu wanapona. There is healing. Hapo tunaona healing and people being set free. Hii ni madhara ya yale maombi, kumbuka. Watu wamejifungia pale wanangoja. For 40 days wanangoja kuwa baptized. Na wamebatizwa, lakini hii maombi inafanya impact gani? Bwana asifiwe. Hii maombi inatikisa tikisa, umesikia titi titi, wanatetemeka pale mahali uko. Basi ule mtetemeko wao umepungua watu. Na ndio huo Peter nao wanatandika, watu wanatandika magodoro walaze wagonjwa na wale waliopungwa na mapepo. Eti akipita hivi kivuli chake kinainua mtu. Bwana asifiwe. Sasa, tuendelee.
Mstari wa 17, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu.
Tunaona sasa, tunaona sasa kuna kuinuka kwa kuna kuinuka. Endelea.
Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
Simamia hapo.
Amen.
Ile congregation imeponywa. Sijui kama mko pamoja nami. Ile congregation iko hapa proving ground sasa imeponywa. Kumeinuka watu. Hata pia kivuli chake kimeponya watu, kumeinuka tena masaibu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu chema kisichopingwa. Nataka nikwambie hakuna kitu chema kisichopingwa. Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye hata Yesu, tuangalie kwa tena Peter, tuangalie Yesu. Yesu alifanyia watu nini? Aliponya, akafufua, akafungua wafu, yaani hakuna kitu chenye Yesu hakufanya. Lakini do you see what followed him? Masaibu. Bwana asifiwe. Sasa tunaangalia Peter ambaye alimwachia kazi, anamwita wewe the rock. Chenye sasa kinamkuta. Bwana asifiwe. Na sisi kama Wakristo hatuna budi kupitia. Hatuna budi. Because Christ is our role model. Ndiye tunayefuata. Na ni lazima tutapitia aliyoyapitia. Lakini sisi tunapitia kama hatuoni chenye tunafanya. Wacha tupitie wakati tunaona watu wanapona, watu wanaokoka. Hata ukiwa gerezani kama Peter na wanafunzi wale wengine, unajua uko gerezani kwa sababu ya kuponya watu. Sawa Yesu. Sawa. Sawa. Bwana asifiwe. Endelea bwana. Tuko kwa the dangers. Dangers. Note down.
Yes.
One point of a dangers of a fervent prayer. Tunaona kuna challenges. Challenges arise. When you really pray, challenges arise. Lakini wakati wa ombi, mambo hakuna. Unasikia tu ni nywee. Bwana asifiwe. But when you arise to pray, now challenges arise. Wewe ukikaa katika hali ya uombi, utaona mambo ya sawa, lakini hayako sawa. Lakini ukiingia kwa maombi ndio utajua kuna kitu unafanya. Maana challenges will arise. Bwana asifiwe. Endelea.
Mstari wa 19, mstari wa 20, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. 21, nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye wakawakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli, wakatuma watu gerezani ili wawalete. 22, hata watumishi Walipofika hawakuwaona gerezani, wakarudi wakatoa habari. 23, wakisema, gereza tumeikuta imefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipofungua hatukukuta mtu ndani. 24, basi jemedari wa hekalu na wakuu wa makuhani waliposikia haya wakaingiwa na shaka kwa ajili yao, litakuwaje jambo hilo? 25, mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale mliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu wamesimama wakiwafundisha watu.
Okay, that's hapo. Bwana asifiwe. Hawa ni wanafunzi ambao waliwekwa ndani kwa sababu ya kufanya mema, kwa sababu ya kuihubiri injili ya Kristo. Hakuna mtu amepiga pale, hakuna mtu ameua, but they are being persecuted because of Christ. Kuna siku umewahi simama hivi ukasema, "I'm just being persecuted because of Christ"? Ipo siku. Yaani ukiangalia.